Kulikuwa na the famous case ya Deman, you know the name Deman. Ulikuwa uamuzi wa Mahakama Kuu uko reported I think in the 1980 TLR. Mheshimiwa Jaji Kiongozi Nassoro Mzava as he then was. Now Deman had cited with approval the Court of Appeal for Eastern Africa Nguma ambayo za mheshimiwa. Kwa hiyo maelekezo ya Mahakama ya Rufani Tanzania ina Abdalla Kondo, inapotokea huu mchezo usioisha wa ahirisho, ni kwa mahakama kusema hapana, mahakama haitaahirisha hili shauri tena, na kama hamwezi kuendelea mahakama inalifuta. And you have a choice. You have a choice ya kuni discharge au ya kuni acquit. Now nilisha na tano kwa mazingira ya kesi hii, mchezo huu acquit. And an order for acquittal would be fair and just under the circumstances. Kwa mheshimiwa, nakuomba sana kwa heshima ya mahakama hii, nakuomba sana usiwakubalie kuahirisha. Narudia tena mheshimiwa, for once, for once say no. For once say, kwa mara ya kwanza waambie mahakama hii haipo kwa convenience ya mawakili wa serikali. Mahakama hii ni mahakama ya haki. Kama watakata rufaa tutakutana huko, lakini tusirudi tena hapa kwa huu mchezo. Huu mchezo ni mkatili sana mheshimiwa. Mimi niko mahabusu, unajua vizuri na wanajua vizuri. Naishi na wafungwa waliohukumiwa kifo, pia kusema isiwe hivyo, lakini nimewekwa na wafungwa waliohukumiwa kifo ili nianze kuzoea zoea. This is a very cruel game they are playing. Don't allow them to continue playing this cruel game. Kwa wakatalie mheshimiwa, they don't have the papers. Dismiss the charge and acquit. Nakushukuru mheshimiwa.
Jamhuri.
Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, tumesikia mshtakiwa ambaye tangu awali tunatumia kwamba mshtakiwa ambaye sio layman wa sheria akipinga ombi letu la kuahirisha kwa sababu ya kusubiri maamuzi ya Mahakama Kuu ambayo yanatolewa tarehe 4 ya kulinda mashahidi. Mheshimiwa, nimemsikia akisema baada ya sisi kuieleza mahakama kwamba upelelezi umekamilika Na akairejesha mahakama yako chini ya kifungu cha 262 kifungu kidogo cha 6 cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai iliyofanyiwa marejeo ya mwaka 2023 sura ya 20. Mheshimiwa, kifungu hiki kama alivyokisoma, naomba nisirudie kwa sababu nitachukua muda tu wa mahakama. Kinazungumza kwamba baada ya ofisi ya mkurugenzi kujiridhisha kwamba kuna ushahidi, basi ipeleke taarifa au information Mahakama Kuu ikiambatana na maelezo ya watu wanaotegemewa kuwa mashahidi pamoja na nyaraka ambazo zina ushahidi unaoenda kutumika Jamhuri. Mheshimiwa, bahati mbaya mshtakiwa ambaye ana sio layman wa sheria amekisoma hiki kifungu ambacho ni general section, yani ni kifungu cha jumla, lakini hakuirejesha mahakama yako chini ya kifungu cha 194 cha sheria hiyo hiyo ya mwenendo wa mashauri ya jinai ambayo inaruhusu sasa upande wa jamhuri au kwa DPP kuomba kulinda mashahidi.